Na hakuna mtu alikuwa amenipa chochote ama nilifika pale kwa ufadhili, nilijitolea tu, katoka pale nikaenda.
Ulijitolea tu mwenyewe.
Unajua watu hata hawajui by the way, hii kazi yote nafanya mimi huwa najitolea. Ndio maana hata kwa video saa ingine naweka pay bill pale kidogo bwana, hata watu warushe rushe kama mchango pale, lakini haikuji bwana.
Ndio, watu wajaribu.
Lakini tunashukuru kuna wale ambao saa zingine wanarusha kitu inakuwa pia ni vizuri, lakini hii yote tunafanya sasa hivi hatuna mfadhili yoyote, tunafanya tu kwa ajili ya kuhamasisha jamii na kuleta hii conversation, na nani ajuae kesho labda mambo yatajipa na shughuli itakuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini huo ukakamavu bro, ukakamavu ni kwamba tu inatoka from the heart, you feel that kuna mtu amenyanyasika mahali, unafaa umsaidie.
Ngoja nikuje. Ndio. Ndio. Kwa hivyo sasa ulisolve aje? Kuna swali ambalo nilikuwa nataka nje nikuulize, lakini ulisolve aje ile issue kwamba kuna watu jaribu kutishia pale kidogo nini na nini, labda ili kurudisha nyuma katika kupursue chenye ambacho ulikuwa umekianzisha?
Sasa katika lile swala la kusema kwamba nilishindwa kufika Mr. Veta.
Ndio.
Mr. Veta ilikuwa ni show ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimeitamani sana niwe pale, na kwa bahati mbaya sikuweza kufika hiyo siku.
Ndio. Yes.
Nilipokuwa nikielekea nimefika maeneo ya KMTC, nasikia mtu amesema we Cosmos, na kungoja huko mbele. Hata kama ni wewe jamani, wakati huo ndio ule wakati ambao yule jamaa Ojwang pale mwenda zake jamani, ilikuwa hata muda si mrefu amechukuliwa kule Homa Bay. Hata kama ni wewe si unarudi tu nyumbani.
Ndio. Unarudi nyumbani.
Mimi nikarudi nyumbani nikafuatilia kesho kwa status za watu jinsi kulivyokuwa. Imagine, kwa nini mtu atishiwe kwa kitu ambacho si kitu kubwa, ni kuexpose tu for example, kwa sababu ingekuwa ni Citizen TV imekuja, je, ingekuwa ni hivyo?
Atishiwe. Ni kuexpose tu. Sasa kuna
Ama kwa sababu mimi ni local ndio maana niangaliwe namna hiyo.
Hapana.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya hapo hakuna kitu kuja kikafanyika.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ile mipango iliyokuwa ilibidi ipanguliwe, kwa sababu the moment umeshaweka kitu paruanja namna ile, inabidi tu ile mipango ipanguliwe.
Ndio.
Lakini kuanzia hapo watu walikuwa hawajanielewa bado.
Ndio.
Lakini nafikiri siku zinapoendelea kwenda watu wanazidi sasa kunielewa. Hata wale walikuwa wakinikashifu kipindi hicho, sasa hizi wananiambia kazi nzuri unayoifanya.
Ndio. Okay, kabla nikuje pale katika bunge la wananchi, kuna kitu umeongea pale ukasema kwamba ulijitolea, hakuna mtu ambaye alikupatia hela yote. Lakini nakumbuka wakati mmoja mbunge wetu wa Taveta, kuna jamaa ambaye alimripoti pale mambo ya messages vitu kama vile. Sasa huyu jamaa anaitwa Mbote nadhani kama sijakosea.
Yes, Mbote.
Lakini sasa huyu jamaa alivyofika pale police station pale, Cosmo Connect alikuwa pale. Nashindwa alijuaje? Nani alimpigia simu akamwambia kwamba kuna story hapa, kama hakuna mtu ambaye una link naye pale?
Acha nikwambie kitu ndugu yangu. Umesema kabisa umbea ni mzuri. Nafikiri ulisema hivyo wakati show ilipokuwa inaanza.
Sana. Sana, sana, sana.
Sasa sisi wanahabari kazi yetu ya kwanza ni umbea.
Ndio.
Lazima tujue kinachojiri kinajiri saa ngapi, wapi, vipi na lini.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana yani masikio yetu yako wide.
Yes.
Hata saa hizi kitu kikiweza tokea hapa, labda mtu anakutumia message, tuko na namba zetu, unaweza kutumia message, unatuambia labda kuna kitu kinatukia mahali fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo siku
Ungana, huyu anarushiwa huku, huyu anarushiwa huku, anarushiwa huku. Yule naye anarusha, huyu naye anauliza. Nikajaribu Cosmo Connect anajaribu kupitisha ujumbe gani?
Mimi kama Cosmo Connect nilipokuwa nikianza lile bunge la mwananchi, mimi nimekuambia siku zote, siku zote mimi na uongozi tuko karibu kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na Taveta ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi sana, na ni sehemu ambayo tulikuwa tumenyamaza kwa muda mrefu.
Ndio.
Ukiangalia katika bunge la mwananchi kila siku, hata nilipoanza lile bunge walikuwa wananiambia wewe umeanza kikosi cha kunipiga.
Ndio.
Na nakumbuka kuna mheshimiwa mmoja akaniambia kwamba ukitaka ile bunge lako uone kama liko vizuri, peleka pale sokoni uone kama utalengwa pale na tomato. Unanipata? Kwa sababu gani?
Ndio.
Walihisi ni kwamba bunge la mwananchi nimeleta ndio ili labda lipige mtu fulani. Lakini ile ilikuwa dhana ya bunge la mwananchi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna vijiwe vingi hapa mjini.
Ndio.
Ukienda katika kuna mahoteli, kuna hoteli iko hapa Bus Park, inajulikana kama Riverline.
Yes.
Watu wanaketi pale wanakunywa chai, wanaongea siasa.
Aha. Ndio. Yes.
Ukiingia sehemu zingine kule kwa hoteli ya Masi, wanaingia wanaketi kunywa chai, wanaongea siasa.
Wanaongea siasa.
Ukija kijiwe chini ya mti, wanaongea siasa.
Ndio.
Ukienda katika hizi vilabu na nini kama Rockland, watu wanaketi wanaongea siasa.
Ndio.
Kwa nini hizo sio shida? Lakini kwa nini bunge la mwananchi lilikuwa shida? Kwa sababu gani?
Ndio.
Limeitwa bunge la mwananchi. Lakini tunachokifanya ni kile ambacho kinafanyika katika vijiwe kila siku.
Ndio.
Kuketi chini watu watatu wawili, tuongee maendeleo, tuongee upungufu, tuongelee viongozi, bunge la mwananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa lile bunge lilileta siasa mingi.
Ndio.
Na likasemekana kwamba ninafadhiliwa na mwanasiasa fulani mkongwe.
Ndio.
Ati kwamba yeye ndo ananisukuma, yeye ndo anapiga. Mpaka ikafika mahali wanasiasa wakawa wanatumia pesa kuleta watu pale ndio ili waweke ajenda zao.
Aha.
And that was what we are talking about. Kwa sababu gani? The moment we are having a conversation, inatufanya tunaweza kufanya uamuzi ambao ni wa busara inapofika wakati wa uchaguzi. Kwa sababu